Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amepongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni pamoja na azma ya kupandisha hadhi msitu wa Masingini kuwa wa hifadhi. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Hayo ameyasema katika kikao maalum kilichofanyika Ikulu mjini Zanzibar, ambapo Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Mazingira ilipowasilisha taarifa yake ya utekelezaji wa mpango kazi wa wizara hiyo kwa kipindi cha Julai hadi Septemba katika bajeti ya mwaka 2016-2017. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuziimarisha sekta za kilimo, mifugo na uvuvi kwa kutambua umuhimu wake mkubwa kwa maendeleo ya nchi pamoja na wananchi wake.
La Masingini ni pongezi kwa watu, hatujui sie kama kule tumeamua tuutunze ule msitu sasa. Kama ni pongezi, na madhali kuna interest ya utalii hapo, both domestic na foreign.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza haja kwa uongozi wa wizara hiyo kuendelea na juhudi za kuulinda msitu huo wa Masingini ili kuepuka kuja kuvamiwa kwa ujenzi, huku akitumia fursa hiyo kuitaka wizara hiyo kusimamia na kudhibiti vyema mali asili zisizorejesheka ili kuepuka athari zaidi za hapo baadaye. Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendeleza mchakato wa kuanzisha kiwanda cha matrekta hapa nchini kama ilivyoamua serikali, kwani tayari hatua za awali zimeshafanyika kwa kuzingatia kuwa kilimo huimarika panapokuwa na huduma za matrekta.
Kilimo ni matrekta, kama huna matrekta hulimi. Na tunahangaika na hizi hekta 8,000 plus za irrigation, lakini kuna maeneo mengine lazima upate matrekta yale ndio yaende. Na Cheju pale, mkichelewa wiki 2 tu watu pale wanalia trekta, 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 na kila mtu mpaka sasa hivi msimu uliokwisha nimeambiwa mwaka juzi Pemba, kila mtu katika trekta.
Aidha, Dr. Shein amesisitiza umuhimu wa kuwepo baraza moja la kilimo ambalo litakuwa na nguvu kubwa ya kufanya kazi, huku akitilia mkazo wa kuongezwa nguvu katika maendeleo ya mifugo. Mapema, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Hamad Rashid Mohamed amesema kuwa sekta ya kilimo inajumuisha sekta ndogo za mazao, mifugo, uvuvi na misitu, bado inaendelea kuwa ni mhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar na inatoa mchango wa moja kwa moja katika kujikimu kimaisha. Amesema kuwa sekta hiyo imekuwa ikitoa ajira rasmi kwa wastani wa asilimia 40 na zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanategemea sekta hiyo kwa njia moja au nyingine katika kujipatia kipato na kuimarisha maisha yao. Amesema kuwa mwelekeo wa wizara hiyo ni kuendeleza mageuzi ya sekta ya kilimo kwa lengo la kukibadilisha kilimo kutoka cha kujikimu kuwa cha kibiashara, pamoja na kuongeza tija na kipato kwa wazalishaji na kupunguza kuagiza chakula kutoka nje ya nchi.
Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa Wizara ya Kilimo ni kuendeleza mageuzi ya sekta ya kilimo kwa lengo la kubadilisha kilimo kutoka cha kujikimu na kuwa cha kibiashara, kuongeza tija na kipato kwa wazalishaji na kupunguza kuagiza chakula kutoka nje ya nchi.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameipongeza wizara hiyo kwa kuwasilisha vyema mpango kazi wake na kusisitiza haja ya kuendelea na mikakati ya kudhibiti misumeno ya moto kwa mashirikiano ya pamoja. Katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameeleza haja kwa uongozi wa wizara hiyo kuwahamasisha wananchi katika matumizi ya majiko ya gesi ili kuepuka matumizi ya kuni na mkaa. Aidha, ameupongeza uongozi wa wizara hiyo pamoja na watendaji wake kwa matayarisho mazuri ya mpango kazi huo, huku akitaka juhudi za makusudi ziendelee kuchukuliwa katika kulipatia ufumbuzi suala la bei ya kilimo cha mwani. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.